Moja, mbili, tatu, nne. Huu ndo hapa ndo mwisho hapa. Mbona mwanangu hapa? Mzee.
Unaona mguu wangu wa kushoto?
Eh.
Nilijua tu utaishia hapa. Kwa sababu ulisema hatua nne, nikajua utaishia pale hapa.
Eh. Kwa hiyo hapa huu upande huu unatoa frame hata mbili hapa au chumba kingine.
Wewe usinipangie mimi cha kufanya. Mimi na unaona hapa?
Eh. Unaenda hivi kote.
Hebu simama pale.
Hii hapa. Na hapa. Moja, mbili, tatu, nne.
Njoo hadi hapa.
Hii hapo hiyo.
Ah, rudi hivi.
Hii hapa. Hii.
Kwa hiyo asije akaleta utata.
Hakuna utata mzee ana shida.
Huyu sio huyu, huyu.
Huyu hausiki.
Hausiki.
Eh.
Ah, sio utataka kuacha njia hapa.
Njia si hii hapa inapita mtu hapa, hapa toroli inapita hapa.
Eh.
Pikipiki inapita. Wewe angalia. Angalia upana huu.
Ah, hapa hata fuso inapita hapa.
Ah, sasa una pressure gani?
Kubwa sana. Sasa bei ile ile.
Eh. Ile ile. Sasa mimi kwako tena kidogo kitu.
Ah, wewe cha kufanya ni kwambia ukishasema 37 mimi nakupa 3.
Eh.
Jumla inakuwa 40.
40. Yaani nyumba hii haina shida yoyote, haina ugomvi na nini. Hebu njoo angalia, njoo. Njoo angalia kwa mbele vizuri. Kwanza haina mgogoro, umeona? Chuma zege hiyo. Hii ni zege.
Eh.
Njoo angalia hadi hapa. Mwisho huku, hii mwisho huku. Mwisho hadi hapa. Huko kwa mtu mwingine kwa sababu huku si hatupendi utata, huko kwa mtu mwingine.
Mimi nimepapenda.
Umepapenda eh?
Eh.
Umeona ile ndoa ile pale? Unajua bonus ile. Ukichukua hapa.
Ulisema kuna kibaraza kama cha zege ambacho naweza nikajengea kitu watu wakapumzikia.
Eh, utaenda unaelekea kwa juu kama hivi kwa sababu mvua hiki hapa njoo. Hiki umeona hiki hapa? Tena kwa unaweza kupiga hata kuku kwa huku ndani huku umeona? Hiki hapa. Juu hapa ukiziba zako, hii unatoa hii. Hii unatoa hii, unafumua hapo unaweka unashusha hivi.
Haina toa. Sasa ngoja nikwambie. Mimi hii kwanza yote mimi naipiga chini.
Ah. Oya.
Eh, bana vipi?
Mimi
Vipi mdogo wangu?
Eh, safi.
nainunua hii afu naipiga chini yote kwa sababu nikishapiga chini hapa nataka hapa
Eh.
Ah, sasa unasikia?
pote pa.
Eh.
Wewe ukiwa unamleta mtu kupangisha hiki chumba ndo ninakokaa mimi.
Ah, mimi sipangishi mzee, nyumba inauzwa wewe hujui.
Unasemaje wewe?
Nyumba inauzwa.
Hebu njoo kwanza, njoo kwanza. Njoo kwanza. Wewe unauza nyumba hii vipi? Wewe si unajua kazi yangu mimi?
Eh, najua wewe ni dalali.
Eh, sasa kazi itaanzieje kwako isipite kwangu mimi?
Umesikia?
Eh.
Hapa navunja kote mpaka navunja kote.
Eh, hapo tena unaweka gorofa. Kwa huku imesha kule, kwa huku imesha kule.
E, naipiga chini.
Mzee, samahani kidogo. Yaani hapa hamna utakachovunja. Hii ni nyumba mimi ndo nakaa hapa, ni kwangu hapa. Kwa hiyo haiwezi kuvunja.
Kwani mwenye nyumba nani?
Mwenye nyumba yupo ndani, huyu ni mpangaji tu.
Sasa mpangaji ana kauli gani?
Hebu sikia, usimpe faida huyu. Nakuulizeje? Wewe uelewi, mimi si ndio dalali?
Najua.
Sasa nyumba itauzwaje mimi dalali nisiwe na taarifa?
Sasa yote mimi nanusu nini?
Wewe umetoa wapi dili? Yaani dili linakujaje kwako?
Nimepigiwa simu na mzee mwenye nyumba.
Umesikia?
Mwenye nyumba na namba yangu mimi anayo, angeniambia.
Akwambia vipi?
Puto, hiki nitakiacha hiki.
Eh. Hiki eh.
E, ila hapa navunja.
Eh, hapa vunja.
Vunja.
Sasa hapa anaweza kujenga chumba cha guest moja ile.
Hii naacha.
Eh.
Hebu sikia dogo, sikia. Wewe ndio unaheshimu.
Hii hapa ni.
Sikia maneno, nimekufundisha hii kazi mimi, umesikia?
Najua.
Sasa wewe hivyo viwango vya wewe kuja kuuza hii nyumba wewe bado.
Nimepigiwa simu na mwenye nyumba.
Mwenye nyumba mimi anajua kama hii ni kazi yangu, atakupeje wewe dili ya kuuza hii nyumba? Hii nyumba mimi ni kwangu hapa.
Hiyo muulize mwenye nyumba, mimi sasa muulize mwenye nyumba. Hiyo mimi sio kazi yangu.
Dogo umeanza kunipanda kichwani, unisikia vizuri? Wewe huyu, hebu sikia.
Sasa mimi kosa langu lipo wapi?
Anza kuzihamisha
Kosa langu
Hebu samahani, hii mbao
hizo.
lipo wapi?
rudisha ndani. Urudi mbao hii. Hii nyumba haiwezi kuuzwa.
Kwani wewe nyumba yako? Wewe nyumba yako.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Mwenye nyumba, mzee wangu. Mzee wangu.
Umesikia bwana?
Wewe mbona unaleta sehemu yenye maneno?
Kijana wako hapa mzee. Njoo baba.
Hakuna maneno hapa, hati nyumba, hati bado haijamaliza, lakini kila kitu kipo sawa.
Ah! Njoo babangu.
Kila kitu kipo sawa. Mwenye nyumba huyu hapa, huyu hapa tena yupo.
Nikajua tu umelala bwana. Ah, njoo.
Nikaa nimejipumzisha.
Mzee njoo.
Mbona nasikia sikia kelele kelele,
Njoo.
Pole na uchovu.
kuna nini?
Ah, we mwache mdogo wangu, nimekufundisha acha, huna hekima wewe kuongea na babangu.
Sasa hivi
Pole kwanza, naona umepunzika.
anataka kuharibu biashara.
Nakwambia
Huyu anataka kuharibu biashara.
Mzee wangu,
Naam.
maneno, tulia mdogo wangu. Umesikia?
akaunti ile ile.
Eh, ile ile ile.
Wewe tulia.
Akaunti ile ile na jina lile lile.
Eh, ile ile haina shida. Lile lile.
Wewe hebu tulia kwa blaza, uwe mstaarabu, umesikia?
Basi unaingiziwa sasa hivi.
Akaunti gani? Huyu mzee hana akaunti yoyote, utulie kwanza. Hii ni babangu ndio.
Wewe baba yako. Wewe si mpangaji tu, wewe si mpangaji.
Wewe hebu ngoja tumsikilize.
Mdogo wangu nimekufundisha, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ehe, unasemaje baba?
Unaona mzee?
Eh.
Sasa nilikuwa nimelala huko ndani, nikasema leo ninapumzikaga siku kama ya leo.
Ndio.
Sasa ndo nimeshtushwa na huyu ni kijana wangu nimemfundisha kazi naye anafanya udalali.
Namuonesha mipaka vizuri. Umesikia? Kwa
Kazi yangu.
Kazi yako hii si dalali.
Asante sana.
Eh.
Wewe unasikia? Mzee anafahamu. Mzee wangu, nafikiri biashara hamna tena.
biashara mna vipi?
Biashara hamna tena. Mimi ndo ningeuza.
Biashara
Unaona mzee, ndo maana nikawa nashangaa kwamba wewe kumbe unafahamu kazi yangu. Hii kazi ungenipa mimi. Huyu ni bwana mdogo nashangaa anakuja anapima hapa. Watu tunakushukuru sana. Utakapoona mimi nakutafuta nakwambia hapa panauzwa, basi ndo utakuja.
Sasa hebu ngoja nikwambie.
Ndio maana nimekusumbua mzee.
Mimi kwa maisha haya yanavyokwenda sasa hivi, nimeona hapa nipauze, bora mimi niende shamba.
Basi nitafute mtu.
Na ndio maana ngoja nikwambie, na ndio maana nikaona nikikutafuta wewe hii itakuwa haiuziki.
Eh.
Itaenda mwezi, itaenda mwezi mwingine, itafika hadi mwaka hii bado mimi sijapata fedha.
Mzee wangu nikukatishe kitu. Wewe si unajua nina hela yako unanidai.
Najua.
Sasa mimi nitalipeje deni kama unataka umpe mtu mwingine auze hapa? Kwa sababu hii hela ya kukulipa wewe ingekuwa ndani ya hii biashara.
Mzee, huyu mtu wa benki anasema kuna senti 998 tuziweke zote
Umeniona mzee?
We tumbukiza zote.
mpaka senti.
Mzee, hiyo hela yako utachoma.
Senti zote.
Usitume hiyo hela kwanza.
Nyumba wewe yako, wewe nyumba yako yako mbona unataka kuharibu riziki?
Usitume hela. Hiyo hela usirushe kwanza wewe.
Sasa njoo ngoja kwanza.
Mbona unataka kuharibu riziki?
Ngoja kwanza. Mambo yanakwenda yanaendelea. Umesikia kijana wangu? Hela hiyo ambayo mimi nimepewa na huyu kijana au ameniingizia kwenye ndo kashaniingizia kwenye nani, usimuona hapa mpaka senti nimechukua.
Alikuwa anataka akupe. Mzee hapana.
Sasa kwa wewe ungesema tukatiane, tunakatiana vipi?
Hapana mzee. Hela yake mrudishie mzee. Hii nyumba haiwezi kuuzwa.
Tuna kwa hiyo ya kwako.
Wewe nyumba yako.
Mimi ndo natakiwa niuze hii nyumba mzee.
Sasa sikiliza,
Huwezi kuuza hii nyumba mzee.
mimi tayari kule nishamaliza.
Sikia.
Hapa hapauzwi.
Na ndio.
Hapa hapauzwi mzee, nimekarabati.
Meneja wa benki anasema Sefu Mbembe.
Ndio mimi.
Tayari.
Umesikia?
Haina
Jina ni hilo hilo lakini hela isiingie, umepoteza.
Katia 40, katia 40 yangu tatu.
Mimi hapa siondoki. Hapa siondoki.
Katia 40. Wewe 37, yangu tatu, yangu tatu.
Haina shida.
Umeuza 40 ili eneo mzee, mimi nilikuwa nauza 50.
Eh!
Ngoja njoo kwanza, wewe njoo kwanza.
Huo ni unafiki mzee.
Tena nakwambia hivi, nakupa siku hizi tatu umeshahama hapa. Umeshahama na hela imeshaingia, kashaingiza. Si
Hebu
Yangu tatu,
umeingiza kijana?
Yote.
yangu tatu.
njoo.
Umeona? Umeshaingiza
Nasema
Umesikia?
yote umeingiza.
Mimi ndo nimekufundisha hii kazi. Ulikuwaga unadili na vitu vingine kabisa.
najua. Najua. Najua naye ni mwalimu wangu.
Na faida hii kazi unajua.
Mimi sikatai.
Sawa. Nimesikia tatu.
Tatu wewe na yule kule tatu.
Basi mbili kwa mwalimu wako mbili.
Kwa lipi sasa hapo kwa lipi?
Sasa wewe unataka kupata sauti. Mimi ndo nimekufundisha hii kazi.
Sawa najua.
Tangu lini, mara ngapi mimi nakupa hela?
Wewe unanipaga sisi tunafanya kazi yote.
Kama hivyo yani hapa hapawezi kuondoka, hapawezi kuuzwa.
Panauzwa kwa nini pasiuzwe?
Hiyo tatu kwenye hiyo tatu.
Ili la kwangu lakini hujashirikishwa.
Kwenye hiyo tatu pana asilimia 30 ambazo lazima nichukue.
Za nini? Za nini?
Wewe mimi ni nani?
Halo, halo,
Mdalali.
Utaratibu wetu ukoje?
halo.
Nani?
Dalali, hebu msikie mzee.
Msigombane bure.
Huyu utakuwa na matatizo bwana huyu.
Msikie kwanza huyu.
Sikiza basi. Hii nyumba ni ya kwangu.
Ndio.
Umenielewa?
Mimi ni mpangaji wako.
Sasa hivi sio ya kwako tena.
Hii sio kwangu tena.
Sio ya kwako tena.
Sio kwangu. Kwa hiyo huyu bwana fedha
Na wewe sasa hivi huna kauli, naongea mimi.
sawa.
Hii nyumba nimeshalipa, jina imetokea Sefu Mbembe, milioni 40, 37 zake, tatu za huyu, navunja hapa saa 8.
Sawa.
Na kwako nina tatu.
Ungekuwa na adabu ningevunja baada ya mwezi. Saa 8 navunja, toa vitu vyako nje.
Hapana.
Na kwako nina tatu, kumbuka bosi.
Hilo
Wewe maneno, unasikia nani maneno? Uko kwenye, kwa hiyo zipo sita.
msigombane kwa kitu cha watu.
Sina maana kule tatu.
So sita za kwangu.
Unasikia, hebu subiri kwanza. Mzee wangu, wewe ndio mwenye huu mji, unanielewa?
Bwana wangu, mimi sio eneo langu tena hili.
Kashauza.
Nishamaliza shughuli.
Basi sasa maneno unasikia?
Unasemaje?
Kuliko tuanze kubishana kupigana kelele. Kule kuna tatu ambayo kama utaratibu wa dalali unaeleweka.
Kuna tatu. Unajulikana.
Unaeleweka.
Tatu huku tatu huku. Nina sita.
Una sita.
Sita.
Ya, kwa hiyo sasa ndio nilikuwa nasema mdogo wangu, siwezi mimi ni kaka yako. Rudisha fadhila kwenye hili.
Nitakupa 100. Sio kesi, nakupa laki.
100 unamaanisha sasa?
Nakupa laki.
Unanipaje laki mdogo wangu?
Ili uame na nini tena nakusaidia tu. Kwenye dili haupo. Hiyo nakusaidia tu ndugu yangu.
Milioni 6 mdogo, laki.
Laki ndogo.
Maneno. Laki.
Tuna tamaa za bure, hujafanya kazi yoyote. Ili mabati haya.
Usitoe mabati hayo, usitoe kwanza, usitoe kwanza maneno.
Tuliongea na mzee haya tumii tena. Naenda kufugia njiwa.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kitu hicho hapo umeona? Yaani pamechafuka. Baba unauza kitu, nyumba hiyo ina dalali. Hata mimi siwezi kubali huo ujinga. Yaani dalali niko humo ndani, halafu wewe umlete dalali nyingine auze, mimi niko humo. Kwa nini nisifanye mimi? Na mbaya kuliko vyote, dalali huyu alikuwa anadaiwa, yaani kwamba angalau angepata cha juu angesaidia kulipa pale.